Jina naitwa Mwalimu Pasco Jacob Masazi, ni mkuu wa shule St. Francis Xavier ambayo iko hapa Kasulu mjini na inamilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Kigoma. Sisi hapa kwetu tunapokea wanafunzi wa uwezo tofauti tofauti, wapo wenye uwezo mkubwa, wengine wenye uwezo mdogo. Na hawa wakishafika hapa tunatambua kupa mitihani mingi. Kwa tuna mitihani ya kila wiki, tuna mitihani ya kila Jumamosi. Sasa ile mitihani inatusaidia kuwajua na kuwabaini jinsi wale watoto walivyo. Sasa baada ya kupata matokeo yale, huwa tunawatenga kwa makundi, waliopata A, waliopata B, waliopata C. Tunakaa pamoja, tunakubaliana, tunaongea kama baraza, alafu wanatuahidi wanataka kufanya nini, na baada hapo tunaanza mpango mpya tena wa kuwasaidia. Tukifanya matokeo mengine tukaona hawajabadilika, huwa tunatenga darasa maalum sasa kwa ajili ya wale watoto ambao uwezo wao umeonekana uko chini. Kwa mfano, kuna ratiba ya shule ambayo jioni huwa tunaenda kwenye shughuli fulani. Sasa wale ambao uwezo wao uko chini huwa tunawachukua na kuwafundisha kidogo pale ule muda, basi ili waweze kusogeana na wenzao. Kicho kinatusaidia sana kuwatoa kule chini walipo na kuwapandisha juu ili waweze kushindana. Lakini pia tunawapa zawadi wakati mwingine mtoto akitoka labda alikuwa anatua akipata 1 tunampa zawadi. Na wakati mwingine tunawa motivate kwa kuwafanyia vitu fulani fulani, kuwatoa nje ya shule, kwenda kutembea sehemu fulani. Basi kwa kila mwanafunzi unakuta anatamani kupata matokeo mazuri. Kiuhalisia huwa hatuna mitihani ya kuwachuja na pengine na kuwaondoa wale ambao wana uwezo wa chini. Ile mitihani yetu inakuwa ni mikali na ni migumu, na lengo lake huwa tunalenga kutafuta wanafunzi wenye uwezo wa chini ili tuwafanyie remedial classes. Na hapo huwa tunaweza kuwabakiza, mfano kipindi cha likizo tunawabakiza labda mwezi wa 6 tunaomba vibali, wanabaki wale watoto ambao uwezo wao ni wa chini tunawafundisha. Kwa hivyo kama walikuwa na shida ya vitu vya nyuma wanafundishwa, wenzao wakifungua wanakuta nao wameshakuwa wazuri. Labda tu kwenye mitihani ile tunawapa ya kwetu, tunatunga wanafanya, tunasaisha, lakini baadaye tunafika sehemu uongozi unafikia hatua ya kuwazuia walimu wasitunge mitihani, tunatungia mitihani nje ili kumpima basi mwanafunzi na mwalimu alichokifanya. Tunaweza kutungia mtihani nje, labda tunaagiza kutoka Arusha ama Mwanza, basi mtihani ukija unafanyika, tunaomba watu wanatusahihishia, watuletea matokeo. Kwa hiyo inatusaidia pia kumpima mwanafunzi, lakini pia na mwalimu alichokuwa anakifanya. Maana ukimwachia mwalimu afanye, inawezekana toa mitihani pengine miepesi ama yale aliyofundisha peke yake. Kwa hiyo tunawapa watu wengine wa nje kwa ajili ya kutusaidia kuwapima watoto na hata walimu.